Unastahili Mungu wetu, wewe ni Mungu mkuu na jina lako linatisha kati ya mataifa. Tunakuabudu Baba yetu, tunakuabudu Mungu uliyetuumba, tunakuabudu Mungu uliyetugawia pumzi yako hata tukawa viumbe hai. Tunakuabudu Mungu wa upendo. Baada ya kuumba vitu vyote ukasema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Hakika umetupendelea, umetuumba kwa mfano wako, wanaume na wanawake. Binadamu tumeumbwa kwa mfano wako. Haukutaka kutufananisha na kitu kingine, ulitaka utufananishe na wewe. Sisi umetuumba kwa mfano wako, tunasema unastahili kuabudiwa. Tunayo sababu ya kukuabudu. Oh, Rama Shekeri ya Bwana. Amen. Naomba tulie, naomba sasa tutulie, naomba utulivu. Tunaendelea kumwona Mungu mahali hapa, yule Mungu ambaye ni upendo. Naomba utulie, utege masikio yako. Naomba utulie sasa, naomba utulivu. Kaa vizuri kwenye kiti chako ukiwa unautafakari uzuri na wema wa Mungu. Hatuwezi kumfananisha Mungu huyu, amepita vitu vyote, uzuri alionao ni mzuri kuliko vitu vyote vilivyoko, ni mzuri kuliko vitu vyote tunavyoviona na vile vitakavyoonekana kesho. Na kama tuko hapa, tunayo sababu ya kuweko mahali hapa. Lakini naomba sasa utulivu, niseme maneno machache kwa Mungu, nitamke maneno machache kwa Mungu. Naomba utulivu tafadhali. Niseme nini mbele yako Mungu wa majeshi? Niseme nini mbele yako Mungu uliyemuumba Adamu na Eva? Niseme nini mbele yako niko ambaye niko? Wewe ni mvumilivu, umejaa sifa nyingi, siwezi kuelezea, lakini mwisho nasema wewe ni upendo. Baba, ninakushukuru kwa muda huu, nakushukuru kwa ibada hii nzuri. Namuona Roho Mtakatifu wako akituongoza. Moyo wangu unajaa furaha kwa sababu hiyo. Moyo wangu unajaa furaha kwa sababu hiyo. Tunapenda kuongozwa na Roho wako Mtakatifu. Peke yetu hatuwezi na hatutaweza. Asante Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Yakobo, kumruhusu Roho Mtakatifu wako atembee kwa viwango mahali hapa. Asante Yesu kumruhusu Roho Mtakatifu wako atuhudumie unavyotaka. Tumekubali kuhudumiwa na Roho Mtakatifu wako na tunaendelea kumhitaji tena na tena katika maisha yetu, na hasa ndani ya huduma ya House of Prayer International Ministry. Tunapenda kuhudumiwa na Roho Mtakatifu. Mungu, ninakushukuru sana kwa ibada zinazoendelea katika malango haya. Nakushukuru kwa neema hii kubwa ambayo watu wengi wameikosa. Nakushukuru Mungu wa mbinguni. Asante Baba kwa ajili ya wageni na wenyeji walioingia katika malango haya. Baba, ninawasogeza mikononi mwako. Hawa watu wote, wanawake na wanaume, ni kazi ya mikono yako. Wameumbwa na wewe na hakuna anayeweza kukataa. Na kila mmoja wetu unamjua mahali anatoka, unafahamu kutoka kwake na kuingia kwake. Unayejua mapito ya kila mmoja wetu. Mtu wa kuwasaidia watu hawa ni wewe Mungu. Yako mambo mengi yaliyo nje ya uwezo wao. Kristo ni Hapa nitawaambia wewe ni jawabu la shida zao, nitawaambia wewe ni jawabu la matatizo yao, wewe ni jawabu katika changamoto mbalimbali ambazo watakutana nazo. Yako mambo mengi ambayo yamewasibu watu wako, ufanyike kuwa jawabu katika hayo yaliyowasibu. Hatuoni mtu mwingine ambaye atafanyika faraja ya kila mmoja wetu zaidi yako Yesu. Wewe unaweza kufariji, wewe huwa unaponya mpaka makovu, wewe unatibu mpaka vidonda vya ndani, unaponya mpaka nafsi ambayo imeumia, unaponya mpaka ufahamu ulioumia, uliochoka. Wewe Kristo ni ufufuo na uzima. Kuna mambo yaliyokufa katika maisha ya watu wako, mambo mazuri ambayo waliyategemea katika maisha yao. Wakufufua ni wewe Mfalme, wakufufua watu hao ni wewe, wakufufua uchumi wao ni wewe, wakufufua kazi zao zilizokufa ni wewe. Na kuita Yesu Kristo Mnazareti, hatatokea mtu mwingine zaidi yako dunia yote na ulimwengu mzima. Nasema hapana kama Yesu, hapana kama wewe, hapana kama wewe duniani kote, hakuna kama wewe. Wewe tu peke yako Mungu wa Ibrahimu unatosha. Acha tukutukuze, tuseme unatosha. Utupe na nguvu za kukutangaza, utupe uwezo wa kukutangaza, kwani hata hivi hatujatangaza vile unataka. Unastahili kabisa, tuwezeshe tukutangaze, na pale mahali ambapo hatujatangaza tujalie kufika. Tunatamani kuufikia ulimwengu, tuziseme habari zako, tusimulie matendo yako makuu. Bwana, tufanyie njia mahali hatuoni njia, tuwafikie watu wako, tuwafikie watu wako. Hawakujui wengi, wengine bado wanaabudu miungu na mawe, wanaabudu sanamu, wanaabudu vinyago. Tunatamani tungewafikia, tukawaambia uzuri wako, tukawaambia upendo wako, tukawaambia wewe ni Mungu wa kuokoa. Wataraseke rebo sambo I believe my God. Mungu wangu niwezeshe mtumishi wako, natamani kuwafikia. Kuna watu hawajakuona, hawajaona uzuri wako, wanahangaika mawaganga wa kienyeji, wanazurura huko, wanapoteza muda, na wengine wanarudi ni maiti. Natamani niwafikie, natamani niwafikie, natamani niwafikie, natamani niwafikie, niwaambie uzuri wako, niwaambie vile Mungu ulivyo, niwaambie vile Mungu unavyowapenda, niwaambie vile Mungu ulivyoachilia duniani, niwaambie vile ulimwaga damu yako kwa ajili yao. Wewe umewapenda kuliko mtu mwingine. Wengine wamedanganywa wakawaambia wanapendwa, hakuna mtu anayeweza kupenda kama wewe. Nataka niwafikishie upendo wako mahali pale walipo. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, naomba uniongeze neema, naomba niongeze neema yako, siwezi peke yangu, nataka unisogeze hapo, nataka Bwana unifikishe pale. Kuna mtu mwingine ana shida, ameshinda wapi aende, lakini Yesu wa mbinguni, Alfa na Omega, uliyekufa na kufufuka siku ya tatu, asante kwa kupakubali mahali hapa, asante kwa kupafanya mahali hapa kuwa pa makimbilio, asante kwa kuiponya na kuibariki madhabahu hii. Mungu, endelea kuibariki madhabahu hii, endelea kuwaita watu kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, waje mahali hapa wakutane na uweza wako, waje mahali hapa wakutane na wokovu wako, waje mahali hapa wakutane na wewe Yesu, waje mahali hapa wakutane na Roho wako Mtakatifu. Bwana, na wakati wanakuja mahali hapa wapate majawabu ya maisha yao. Wewe ni Mungu unayejibu maombi, umenijibu mambo mengi, hata hivyo sijashukuru.
Nimeona mambo mengi umetenda, nitaendelea kusema asante. Sio kwamba sijaona, mimi nimeona mengi umetenda. Umetenda kwangu, umetenda kwa watu hao, umetenda kwa wenyeji, umetenda kwa wageni pia. Utaendelea kutenda kwa sababu wewe ni Mungu wa kutenda. Utaendelea kutenda kwa sababu wewe ni mtendaji mkuu. Wewe ni Mungu unayetenda, hauchoki. Wanadamu wanachoka, wewe hujawahi kuchoka. Tumekukimbilia Mungu usiyechoka. Tumekukimbilia Mungu usiyezimia. Tumekukimbilia Mungu usiyesinzia. Tumekukimbilia Mungu ambaye haulali. Wewe ni Mungu wa ajabu. Unapigana kwa ajili ya maisha yetu. Sisi tunapokuwa tumelala usingizi, wewe uko macho kwa ajili yetu. Tutapata wapi Mungu kama wewe? Tutapata wapi Mungu kama wewe? Tumetosheka na wewe. Tumeridhika na wewe. Unatosha katika maisha yetu. Unatosha kwa watoto wetu. Unatosha kwa uzao wetu. Unatosha siku zote za maisha yetu. Baba Mungu wa mbinguni, pokea hizi sifa. Pokea ibada zetu. Pokea nyimbo zetu. Pokea shukrani zetu. Pokea na sadaka zetu. Watu wamekuja mahali hapa, wamenyosha mikono yao, wamekutolea zaka, wamekutolea dhabihu, wameshuhudia shuhuda mbalimbali. Wanatambua wewe unatenda. Unatenda kupitia mjoli wako Mwakabenga. Unatenda kupitia mtumishi wako. Usinyamaze, endelea kutenda. Hatuwezi kuchukua utukufu wako. Tutakupa wote. Tutakupatia wote. Unastahili hata hivyo Bwana. Unastahili Mungu wetu. Na hatukuja tu mahali hapa. Tunayo sababu iliyotuleta mahali hapa. Hatukuja tu kama kuja. Hatukuja tu kama kuja. Tumekuja na neno la kusema asante. Tumekuja tukikushukuru. Ndio maana vinywa vyetu havinyamazi kutangaza sifa zako. Yako matendo makuu watu wameshuhudia mahali hapa. Nashindwa cha kukupa. Nashindwa cha kukupatia. Wewe ni Mungu unayetenda. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kuabudiwa. Najivunia wewe. Na furaha kupata Mungu kama wewe. Wengine wanahangaika, wamedanganywa, wanatafuta Mungu wa kweli hawampati. Lakini sisi tumekupata Mungu wa kweli. Pokea ibada zetu Baba. Pokea nyimbo zetu Jehova. Pokea na sadaka zetu. Pokea shukrani zetu. Ora masekeria bombo. Ora basanda rabakuria. Aebruse maika. Ori biklaebo. Kama kuna mtu hana imani, muongeze imani. Akuamini wewe Mungu. Akutumaini wewe. Ora masheke. Wewe ni Mungu. Umesema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Hivyo tunaishi kwa imani. Tunatembea kwa imani. Na tutafanya vitu vikubwa kwa imani. Endelea kuwa pamoja nasi Jehova. Wewe ni Mungu wetu. Sisi ni wana kwako, wa kiume na wa kike. Tutatoka na kuingia. Tutapata malisho nyumbani kwako. Lakini kila mahali tunakokwenda, utusindikize, ututangulie. Bwana, ukatulinde sisi pamoja na watoto wetu tunapoendelea na shughuli za kila siku. Bwana, usituache peke yetu. Utuokoe, utushindie, utuokoe, utushindie. Tuangazie nuru ya uso wako. Wewe Mungu kwetu ni Baba. Tunakutegemea, tunakutumaini. Tumekuja kwako, tumekuabudu na tunaendelea kukuabudu. Tubariki, pokea sadaka zetu. Asante.